Katika eneo la Moi's Bridge, kaunti ya Uasin Gishu inalilia haki ya ardhi na dhuluma wanazodai kutendewa kwa miongo mitano sasa. Miaka 50 iliyopita, Isaac Kiplong anadai kupigwa na kusalia na ulemavu huku mzozo wa shamba la ekari 27 ukiendelea. Anadai alinyang'anywa shamba hilo na sasa anasalia kuishi kwa madhila. John Wanyama anatueleza zaidi.
Isaac Kiplong hakuzaliwa na ulemavu, lakini anasema mateso aliyopitia mikononi mwa polisi wakati huo yalimfikisha hapa. Miaka 50 baadaye, Kiplong hana uwezo wa kutembea, mbali na kuwa hana alichobaki nacho baada ya kupoteza shamba lake.
Mimi hapana simamanga kubebwa tu. Sasa nakuja omba boma hii pale ya kukingana, alafu sisi tutafute serikali ili inaweza kusaidia sisi kwa hiyo shamba.
Kiplong alipigwa akapelekwa polisi, akarudisha tena, akapigwa tena akapelekwa polisi.
Mwingine mwenye alikuwa tunatembea na yeye alifunga mpaka akafariki. Tulipotoka kwa jela hivi akaaka.
Kwa mujibu wa Kiplong, alipeleka kesi ya shamba hilo mahakamani na akashinda kesi hiyo mjini Kitale, lakini hakuruhusiwa kuingia ndani ya shamba hilo.
Mimi naweza kuamuka kweli, naweza kwenda tafutia chakula. Si mimi maisha yangu nilimaliza kabisa.
Hii mama anataka tu kuua sisi. Amepeleka mimi sijui safari ngapi polisi, na mi nakuja tu. Mimi kufika huko nalala siku tu wiki moja. Inspekta namwambia mimi si wewe kubali tu. Mi nasema mi nakubali nini?
Magistrate akauliza ya nani, akauliza huyo settlement officer, hii umeleta karatasi? Anasema nimeleta. Inasema nini? Aliridi ama alinunua? Akasema aliridi.
Stephen Korir ni mwanawe marehemu mzee Kipkorir Arap Birech aliyekuwa mwenye shamba hilo na alipofariki wakafurushwa.
Atusaidie tu namna hii. Tuko na shida ile ambayo mali tunaishi hakuna. Tumejaribu kibarua lakini ngumu. Wote tofauti dunia hii Kenya hii. Hata kupata pointi moja peke yake mimi najua sijui utaenda sehemu gani.
Kile ninafahamu, ninaelewa, nikiwa mtoto nikamaliza primary nikaenda secondary, nilikuwa najua Kipkorir ndio mwenye shamba 43. That is what I know. And all both the mama na mzee were all buried in that plot 43. Tunajua hata pale walizikwa.
Mama huyu Charity Wairimu ndiye anayedaiwa kumiliki shamba hilo, lakini anapinga vikali madai kuwa amenyakua, huku akisema kuwa yeye alinunua shamba hilo kutoka kwa serikali na kuwa ana stakabadhi halali za kumiliki.
Mtu ile anaweza kusema ukweli wangu ni Ardhi House ile ya miaka hiyo ya zamani imelipa kila kitu. Imelima shamba likaisha, nikalipa nikapata title deed. Sasa wakati nilipata title deed, ndio mambo watu waka, huyu mama alikuwa anataka hiyo shamba.
Title deed sio ya ukweli, isipokuwa anasema ati ni title. Sababu mimi kusema sio title kwa sababu hakuenda kotini kufanya succession. Sasa tunashindwa hii title yake alipata namna gani?
Naibu wa chifu wakati huo na ambaye amestaafu Henry Mwembe pamoja na wazee hawa wanadai mama Wairimu alinyakua shamba hilo.
Mashamba ilikuwa huwezi uza rahisi, ilikuwa haiwezekani. Walianzia kuuza mtu kama unauza 2 acres because of loan ya settlement.
Hiyo mama akarisi hiyo shamba haikukuwa yake.
Hili shamba mzungu ndiye alinunulia Kipkorir, walikuwa wanafanya na yeye kwa ami.
Ni takriban miaka 50 familia hii haijaweza kupata haki wala lepe la usingizi. Na je, ni nani anayesema ukweli kati yao? Ni serikali pekee inayoweza kuingilia kati na kung'amua kitendawili hiki. John Wanyama, runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.